Tofauti. Inua tu mikono, funika macho yako. Ninapokuambia funga macho, maana yake nataka ukae katika ulimwengu wa roho. Usione vitu vingine, usishangae vitu vingine. Ninaona kuna mtu ambaye joka kubwa lilitumwa kwenye maisha yako. Joka kubwa limetumwa kwenye maisha yako. Na hilo joka naliona sasa linaanza kujiviringisha, linaanza kukuachia kwa mara ya kwanza. Naongea na hilo joka roho, naongea vitu vya rohoni, nafanya mambo ya rohoni. Macho ya kinabii yanafungua vitu vya rohoni. Ripa sheke. Siko hapa kwa ajili ya kukutabiria, ila niko hapa kwa ajili ya kufunuliwa vitu ambavyo vimefunika maisha yako. Niko hapa kwa ajili ya kufunua vitu ambavyo vimefunika baraka zako. Niko hapa kwa ajili ya kufunua mambo ambayo yamejifunika kwa ajili yako. Niko hapa kwa ajili ya kuyafunua. Nasema na wewe ambaye mikono yako, kuna mwanamke alienda kwa mganga, alikuja nyumbani kwako, ulikuwa unamsaidia kila kitu, lakini alifunga mikono yako. Kuna mganga alimwendea akafunga mikono yako, na mikono yako inarudi, na mikono yako inarudi. Very soon, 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 very soon. Hey, niko hapa kufunua mambo ambayo shetani ameyafunika kwenye maisha yako. Niko hapa kufunua mambo yaliyofunuka, yaliyofunikwa. Kuna watu ambao wako hapa. Inua vizuri mikono yako kwa imani. Nataka imani yako ifanye kazi. Imani, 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 imani. Kwenye mwili wako naongea na kuna mdudu ambaye anatembea kwenye mifupa yako. Nasema huo moto upite kwenye Bwana amenipa macho ya kuyafunua ambayo yamefunika maisha yako, usione yale yanayokutesa. Naongea na mdudu kama nyoka. Hebu toka kwenye tumbo wewe mwanamke. Hebu toka, anza kutembea nikuone. Hebu toka, anza kutembea nikuone. Nyoka kwa tumbo utakwenda. Nyoka kwa tumbo utatembea. Hebu nyoka kwa tumbo utatembea. Wewe nyoka kwa tumbo utatembea. Nyoka mwana wa nyoka, nyoka mwana wa joka, nyoka mwana wa joka, nyoka mwana wa joka, nyoka mwana wa joka, nyoka mwana wa joka. Naongea na huyo nyoka, hebu mwacheni, mwacheni tumdhibiti. Mwacheni tumwangalie hicho. Mwacheni asizuru wengine. Mwacheni huyo joka aende. Huyo joka leo atoke kwenye maisha yake. Huyo joka atoke kwenye maisha yake. My power, I release fire. Fire. Move out. Move out. Move out. Move out. Move out. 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 Hata kama walikuloga, aliyekuloga amekufa, nitaita mifupa yake kutoka makaburini ije hapa ikufungue. Kinachotakiwa ni imani. Uwe na imani jioni leo. Uwe na imani jioni leo. Ukiwa na imani, Yesu anasema ukiwa na imani kiasi cha punje la dani, unaweza ukaambia mlima huu ng'oka. Jaribu lako ni dogo sana, lakini hujajua namna ya kuepukana nayo, namna ya kutokana nayo. My God, my God. Imemkalia kila anapotaka kuinuka hawezi kuinuka. Hiyo madhabahu mwanangu, nasema leo unaachana naye. Hii ni 2023, hiyo madhabahu naona wazee. Kwa sababu ninaona kuna maiti inaamka, inakuja kufungua maisha ya mtu hapa, inakuja kuachilia maisha. Unapopiga makofi kuna madhabahu zinabomoka. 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 Unapopiga makofi kuna madhabahu, ongeza, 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 ongeza. Ongeza, naona kicheko kwa mwanamke mmoja. Naona wanasalenda hao. Hao wanasalenda. Dawa ya moto ni moto. Piga, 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 piga. Piga makofi yako, piga makofi yako. Hebu saidia imani ya mtu hapa. Hebu saidia imani ya mtu huyo. Hebu saidia imani ya mtu huyo anatoka. Hebu saidia imani ya mtu huyo anatoka kaburini. Mambo yake yanatoka kaburini. Mipango yako ilizikwa kaburini. Wamezuia fedha. Mara pili kaburini achia. Bado ya tatu. Saa hii utaona kibali kinarudi kwenye familia yako. Utaona ule upendo wa mwanzo unarudi kwenye ndoa yako. Ninaongea mambo ya rohoni hapa, siji hapa leo kutabiria watu. Hapa nimekuja leo kuyafunua mambo ambayo shetani alikufanyia kwa siri. Nimekuja hapa kuyafunua mambo ambayo shetani alikufanyia kwa siri. Mwanangu, naona huyo mwanamke anakuja tena vile vile kwa uchi wa mnyama, anaanza kuizunguka nyumba yako sasa. Mara ya kwanza anazunguka huyo, huyo ameanza kuzunguka, huyo ameanza kuzunguka. Mara ya pili anazunguka huyo, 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 huyo. Walio nyuma yake simama vizuri. Hapa naongea na wachawi, wachawi wanapologa huwa watanii. Naongea na wachawi, wachawi wanapologa mtu hawataki mtu awe na kibali kwa mume wake, hawataki mtu awe na kibali kwa nyumba yake aliyojenga mwenyewe. Haya, mara ya tatu anazunguka huyo, anaanza kutoa vitu vyake. Oh, natamani mwanangu una macho rohoni uone ninachokionaga mimi katika ulimwengu wa roho. Hey, mara ya nne huyo anazunguka huyo, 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 huyo mwanamke anabeba vitu. Huyo mwanamke anabeba vitu vyake kwenye nyumba yako. Anaondoka, anaondoka. Ulimpenda sana, ulimthamini sana, lakini hajakupenda. Anazunguka, beba vitu vyako, ondoa kwenye nyumba. Ondoa, ondoa.
Ya mwisho, tuona mume wako anarudi nyumbani. Tuona moyo wa mume wako unafunguka kule aliko, kule aliko sasa hivi naongea. Moyo wa mume wako unafunguka. Unaona hilo giza linaondoka kwa mume wako. Hilo giza linamwachia mume wako. Uliyemwekea giza kwenye moyo wake. Anaposikia habari zako anasikia kichefuchefu. Anaposikia mambo yako anasikia kichefuchefu. Hilo giza linaondoka. Hilo kwa mume wako pale pale alipo, pale pale Tabora, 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 natuma nguvu Tabora, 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 Tabora. Naagiza nguvu ya Mungu Tabora, Tabora, Tabora kwa mume wako. Naagiza nguvu ya Mungu. Naituma mara ya saba na ya mwisho, bebeni vitu vyenu vyote kwa mume wake na kwake. Ondoeni. Ondoeni hicho mlichoweka kwenye mkono wa kulia, kwenye mkono wake wa kulia. Mlisema mume wake hata kaa kama ampe pesa. Haya, ondoeni. Ondoa hicho. Ondoa. Ondoa haraka. Hata kama mume wake ampe pesa, wewe unazipata hizo pesa. Ondoa haraka. Nitakuhesabia mpaka tatu. Sina muda wa kupoteza na mapepo. Leo nimepewa kazi ya kuyafunua mambo yaliyofunika watu, sijapewa kazi nyingine. Kwa hiyo usinipotezee muda, kwa sababu nina mambo mengi ya kufanya hapa kwenye ibada. Ondoa hicho ulichomwekea huyu mwanamke kwenye kiganja chake na kuzuia pesa kutoka kwenye mkono wa mume wake zisije kwenye mkono wake. Haraka. Nitaita moto. Leo nina mamlaka isiyokuwa ya kawaida. Inawezekana mmekosea. Mmekosea njia. Nina mamlaka isiyo ya kawaida. Moja. Mbili. Ondoeni mlichoweka kwenye kiganja cha huyu mwanamke. Ninaenda tatu. Ninaenda tatu na mwisho. Tatu na mwisho. Tatu na mwisho. Tatu. Kwa jina la Yesu. Lydia, pokea mkono wako. Pokea. Pokea mkono wako mafanikio Lydia. Na ukafanikiwe na ukashike pesa za mafanikio. Na kuunganisha mikono yako na mikono ya mume wako kuanzia sasa. Pokea! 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 Na adui yako namkamata sasa na mtupa kwenye hilo shimo. Wewe mwanamke, adhabu yako unaenda kuingia kwenye hilo shimo. Wewe na uzao wako wote hautamtesa tena Lydia, wala ndoa yake, wala watoto wa Lydia. Inakwenda kukutupa kwenye shimo mzima mzima. 1, 2, 3, kwa jina la Yesu aliye hai.